Kuna swali moja mama yangu ameniuliza, mama yangu mmoja Allah muhifadhi, ameniuliza kuna system imeletwa kwenye benki, unaweka milioni 5 nyumbani hapo, milioni 5 unaweka kwenye benki. Ukishaziweka hizo pesa kwenye benki, unachagua ni miaka gani utaenda kuzichukua. Unachagua miaka unataka, lakini inaanzia mwaka mmoja kupandisha, usiende chini ya mwaka. Kama utachagua na mimi nitakuja kuchukua hizi hela zangu baada ya mwaka, haina neno. Kama utasema nitakuja kuchukua hizi pesa zangu baada ya miaka 2, haina neno. Miaka 3 haina neno. Hata mitano, hata mikumi haina neno. Lakini wenyewe watakupa zile zile pesa zako milioni 5, zile zile. Sasa nauliza hiyo ni riba, lakini pako faida hapa. Faida yako wewe ni hii, kila mwisho wa mwezi wanakupa 400,000. Kama 400,000 hivyo, 200,000 wanakupa kila mwisho wa mwezi. Unaenda unachukua zako 400,000, unatulia. Na huyo mwaka uliosema ukienda kuchukua, unachukua hela yako kamili. Hiyo ni riba nyeupe. Riba iko wazi wazi hii. Kwa sababu kwanza ushawakopesha na wakakupa nyongezo. Na ndio maana iko kaida kwenye fiqh, kullu qardin jara fihi naf fa huwa riba. Kila mkopo ambapo ndanimo, hii ni kaida. Kila mkopo ambao ndanimo kuna nyongezo, kuna faida, ni riba. Hii kaida sio moja kwa moja taban. Kuna sehemu ambapo imetoka, kwa sehemu ilitoka hasa ikiwa kwamba utapendelea tu kumlipa nyingi, sawa. Naam, nadhani mpaka hapo utakuwa umefahamu inshallah zaidi. Wallahu aalam, Allah anajua zaidi.